Watu wanasema ili industry ya mziki iendelee kufanikiwa zaidi, basi lazima kuwepo na ushindani baina ya msanii na msanii. Lakini pia kuna wengine wanasema kwamba industry ya mziki ili iweze kufanikiwa zaidi, lazima wasanii wawe na trendings, lazima wafanye vitu ambavyo vitatengeneza headline, waendelee kuongelewa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mfano, Diamond Platnumz ndo msanii peke yake ambaye ana mabodyguard 10 hapa Tanzania, na huenda ni 10 au zaidi ya 10, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo anavifanya ili aendelee kuongelewa zaidi. Kuna wengine kama vile Yusufu Mlela, kazi yao ni kubadilisha wanawake ili waendelee kuongelewa zaidi. Kuna wengine wanaamini katika bifu kwamba Alikiba na Diamond Platnumz wamedumu katika game kwa sababu ya bifu lao ambalo linasemekana lipo japokuwa ni la chini chini, lakini kwa sasa hivi design kama hili bifu limetanda na limetanua kabisa matawi, na watu wanaona kabisa kwamba hili tena sio bifu la mziki au sio ushindani ambao uko kwenye industry ya mziki, bali ni bifu baina ya mtu na mtu. Harmonize ni moja kati ya watu ambao design kama walikuwa chini ya record label WCB, naongelea chini ya Diamond Platnumz, lakini Harmonize kwa sasa hivi katoka kwenye record label WCB, na vitu ambavyo sasa hivi anavifanya Harmonize ili aendelee kukua zaidi, kutokana na watu wanasema kwamba ameingia bifu au ameingia kwenye bifu yeye pamoja na Diamond Platnumz ili aendelee kuongelewa zaidi. Lakini licha ya vile ni moja kati ya wasanii ambao wanatengeneza trending kila siku ili aendelee kuongelewa zaidi, au sio? Mbunge huyu Harmonize. Nikwambie kwamba tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2019 Dar es Salaam ilikuwa imenukishwa na Wasafi Festival, tamasha ambalo lilifanya vizuri sana, tamasha ambalo wasanii mbalimbali kutoka ndani ya nchi mpaka nje ya nchi walikuwepo pale. Of course show ilikuwa ni kali sana, lakini kabla ya pale bwana, nataka nikukumbushe kwamba Diamond Platnumz alikutana na waandishi wa habari ambapo aliweza kuongea mengi tu kuhusiana na hilo tamasha, na aliweza kuchukua hiyo fursa siku hiyo ambapo alikuwa na press conference pamoja na waandishi wa habari kuwataka wasanii mbalimbali ambao wanatokea hapa hapa Tanzania waweze kuhudhuria na kuweza kuperform kwenye Wasafi Festival, ambapo mtu wa kwanza kabisa aliyemtaja alikuwa ni Harmonize, ambapo alisema kwamba Harmonize ni kijana wa nyumbani, Harmonize ni mtu ambaye amekulia WCB, Harmonize record label WCB ndio imemfanya asiitwe Rajabu bali aitwe Harmonize msanii wa kimataifa, au sio? Kwa hiyo Diamond Platnumz akasema kwamba atajisikia furaha, faraja, atajisikia amani akimwona Harmonize anaperform kwenye Wasafi Festival, na aliweza kutoa huo mwaliko moja kwa moja kwenye uongozi wa Harmonize, ambapo bwana watu walitarajia kwamba kwa vile Harmonize amelelewa na Diamond Platnumz, kwa vile Harmonize alikuwa ni mtu wa karibu sana na Diamond Platnumz, kwa vile Harmonize ametoka mbali na Diamond Platnumz, licha ya kwamba hapo karibuni au hivi karibuni tunaona kwamba design kama watu hawa hawapatani patani, design kama yani hawako katika maelewano mazuri, kwa sababu Harmonize ametoka katika record label WCB, huenda kukawa na kachuki fulani hivi ambako kanaendelea, labda Harmonize anamchukia Diamond Platnumz kwa sababu alikuwa anamnyonya, au Diamond Platnumz anamchukia Harmonize kwa sababu ametoka katika record label WCB, kutokana na mambo ambayo yalikuwa yanaongelewa. Kwa hiyo wakatengenezewa kabifu, kwa watu wakasema kabisa huenda kukawa na kabifu, lakini Diamond Platnumz yeye hakusita kumwalika Harmonize kuweza kuperform kwenye Wasafi Festival, ambapo bwana kituko kilikuja kutokea ni kwamba Harmonize baada ya kusikia kwamba amealikwa kuperform kwenye Wasafi Festival, design kama wanasema watu kwamba akatafuta show ghafla. Ile show itafanyika Shinyanga, ambapo bwana alitumia nguvu nyingi sana kuipromote kwenye page yake ya Instagram, kwenye page tofauti tofauti, kwamba tarehe 9 mwezi wa 11 na yeye atakuwa na show Shinyanga. Watu wakasema kwamba hii show imekuwaje au hii show imetoka wapi? Mbona ni ghafla sana? Mbona imekuja baada ya Harmonize kuweza kualikwa kuperform kwenye Wasafi Festival? Je, nini ambacho kinaendelea baina ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz? Watu bwana design kama wakawa katika kizungumkuti, wakafuatwa manager wa Harmonize ambaye alikuwa ni Mjerumani. Aliweza kuulizwa, bwana vipi bwana kuhusiana na hii show? Ni njia mojawapo ya kumkataa Diamond Platnumz kwa sababu yeye amewalika kwa perform kwenye Wasafi Festival. Mjerumani alichokisema ni kwamba hii show ilikuwepo toka mwanzo na hii show tulikuwa tumeshaitengeneza toka mwanzo hata kabla ya huo mwaliko. Kwa hiyo design kama sasa hivi tumeona ni wakati sahihi wa kuipromote, sio kwamba ni show ambayo tumeitafuta baada ya kusikia kwamba Diamond Platnumz anamtaka Harmonize aende kuperform kwenye Wasafi Festival. Hayo ndo alikuwa majibu ya Mjerumani manager wa Harmonize, kitu ambacho Watanzania wengi walikikataa kwamba hapana bwana, hii show imetafutwa baada ya kuona kwamba Harmonize amealikwa kuperform kwenye Wasafi Festival.
Watanzania wengi bwana, hayo majibu wakayaweka kapuni na mambo yakaendelea. Sasa maswali yamekuja ni je, kwa nini Harmonize anaonekana kumvimbia Diamond Platnumz? Je, amesahau alipotoka na Diamond Platnumz? Amesahau ni msaada gani ambao Diamond Platnumz amemfanyia? Nikukumbusha kwamba Diamond Platnumz alichokisema yeye ni kwamba anatamani vijana wengi aweze kuwashika mkono, na lengo kubwa la Wasafi Festival ni kuona kwamba wasanii wote tuko kwa pamoja, tunapiga kazi kwa pamoja, licha ya kwamba nyuma ya pazia kuna beef ambalo linaendelea, licha ya kwamba nyuma ya pazia kuna kitu kibaya au vitu vibaya vinavyoendelea, lakini inapofika kwenye kitu cha muhimu, basi yote yale tunaweka kapuni, alafu mambo mengine yanaendelea, kwa sababu Watanzania kutuona kwamba wasanii tuko pamoja, tunasapotiana na vitu kama vile ndo furaha na ndo fahari ya nchi yetu, au sio? Sasa Harmonize yeye hakujali hicho kitu, aliweza kutafuta show nyingine Shinyanga, ambapo aliita yenyewe kwamba ni bonge la show, babu kubwa, fantastic show, ambayo ataenda kuipiga tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2019 kwenye viwanja vya Shinyanga, au sio? Hicho kitu watu wengi hawakukipenda. Turudi kwa Alikiba ambapo yeye aliweza kujibu kwa ufupi sana kwamba yeye design kama Diamond Platnumz mkome kome kabisa kumfuatilia, na tunakumbuka kwamba kwenye tarehe 8 mwezi wa 11 mwaka 2019 Alikiba naye alikuwa na press conference pamoja na waandishi wa habari, ambapo watu walitaka kujua je, ana ugomvi yeye na Diamond Platnumz au hana. Kitu ambacho alikisema ni kwamba yeye binafsi hana ugomvi na Diamond Platnumz, na yeye binafsi hana kabisa kinyongo na Diamond Platnumz, na anamsupport Diamond Platnumz na kuhakikisha kwamba anafika mbali zaidi. Kwa hiyo ndo lengo na haja kubwa ya moyo wake kwamba kumuona Diamond Platnumz anapeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye upande wa mziki wa Bongo Flava, na kuweza kusema kabisa kwamba design kama lile jibu ambalo alijibu kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kutokana na mambo ambayo Diamond Platnumz alikuwa anamfanyia, kwa sababu pale mwanzo inaonekana kabisa Diamond Platnumz alimwalika Alikiba kwamba aweze kuperform kwenye Wasafi Festival. Alikiba anasema kwamba aliweza kumjibu kiungwana tu, kiutu uzima kwamba mimi bwana nitakuwa na mambo mengine, kwa hiyo sitoweza kuhudhuria kwenye Wasafi Festival. Huo mwaliko aliupata Alikiba kabla hata Diamond Platnumz hajakutana na waandishi wa habari. Kwa hiyo Alikiba anasema tayari alikuwa ameshamjibu. Sasa akashangaa tena kwa nini siku ile tena ameweza tena kumwongelea Alikiba kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho Alikiba aliweza kuchukia, that's why akachukua kalamu au akachukua simu na kuandika ujumbe kama ule kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ndio mambo yalikuwa hivyo. Sasa mabifu haya bwana design kama yanakuwa si mazuri. Tukumbuke kwamba hata nje ya nchi kuna mabifu kwenye industry ya muziki wao, na tunajua kabisa kwamba Davido na Wizkid wako katika ugomvi mkubwa, si ndivyo eh? Lakini inapofika kwenye matamasha tofauti tofauti au inapofika kitu ambacho kinahusisha muziki wao, basi yale mabifu wanaweka pembeni, alafu mishe zingine zinaendelea. Wanapiga show kuhakikisha muziki wao unafika mbali zaidi, wanapata hela. Lakini bifu japokuwa lipo, lakini kwenye kazi bifu linatakiwa litoke, au sio? Sasa ndo hicho kitu pia ambacho Diamond Platnumz aliweza kugusia kwamba sisi Watanzania tunadili sana na mabifu kuliko kuhakikisha kwamba muziki wetu unafika mbali zaidi. Bifu ni chachu ya mziki kuweza kufika mbali, lakini bifu linapoonekana sio la industry ya mziki, design kama tunakuwa tunawachosha Watanzania. Kwa hiyo tushikane tuweze kufika mbali zaidi kimziki wa Bongo Flava. E bwana, nikukumbushe kwamba hicho ndo kitu ambacho mimi nimekuletea. Hebu shusha comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea. Mabifu kama haya unahisi kwamba ni mazuri kwenye industry? Na je, yanasupport mziki au yanarudisha nyuma mziki? Shusha comment yako hapo chini alafu mimi nitapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa, fanya kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, lakini pia ubonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kudaka zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo every day. E bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.